Tukidigress kidogo, story yake na ile place ya China, the Chinese mall, iko inaitwa nini ile?
China Mall, China
China Square.
China Square.
Square.
Yeah. What was that? What was he trying to achieve according to her?
I don't know whether it is him directly or he was speaking on behalf of other people. But Kenya is an import economy.
Yeah.
We are importing paka toothpicks.
Everything. Yes.
Paka toothpicks tuna import. So there was hiyo spat. Lakini tunaambiangwa unaona hii Nyamakima yote na River Road, all those zinaitwa aje exhibitions na tuduka uto tudogo na nini River Road. Tunasikianga ati mzigo inaletwa by one party.
Yeah.
So huyo party ni anakupatia whatever by anakupatia by kaloan, anakuambia wewe chukua, ukimaliza ku stock yako wewe kujia ingine ulipe hiyo hivyo. So it was, the speculation was that he is speaking on behalf of now the importers wenye wanamwagia watu kule.
Yeah. Oh, okay. Okay. Yeah.
So it kind of like sounded that he was talking on behalf of the Nyamakima people, but hata hao hawajui that these guys they have muscle, they can influence policy.
Yeah.
They can influence policy, they can maneuver kule waende hata wafanye walete vitu tax free. Sijui kama uliona like some 2019, like 100 billion tax evasion at the Mombasa port.
Yeah. 100 billion.
100 billion within a span of 6 months.
Yeah. Yeah.
Na unaona hapa wanatukimbiza YouTubers, and YouTubers ukiangalia the amount of money, or even the YouTubers who are making a lot of money, they are 0.001%.
Hatuwezi fikisha hapo. Yeah, yeah.
Na hao ndio wanatuharibia. Let me call them out.
Yeah, yeah.
Because unaenda unasema, my name is I don't know who, I have made so much money. No, nobody asks you how much money you're making.
Yeah, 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 yeah.
Umeshatoka huku, and then now the government wanaangalia because they are very keen on what is happening on social media. Niliona ile keja nilirusha tweet jana ikaenda viral.
Yeah, yeah, yeah.
Ile keja ule mumama,
Niliona ile ya ni azima.
Ile azima.
ile azima.
Dem yenyewe iko States ama?
Sijui yako state, sijui yako wapi. Sasa wase
Anaendanga akirudi.
Yeah, yeah.
wakanjo wako huko immediately juu story ina trend. So these idiots who keep on yapping about their social media revenues, you don't know how much impact uko nayo ukienda kuropokwa that you are earning this amount of money. Na labda umeangukia, umekuwa na interactions hiyo month, so umekuwa,
Yeah, yeah. Yeah, 'cause kila mwezi si the same.
kila mwezi haiwezi kuwa the same. So umeangukia, wewe ndio huko umeropokwa, and nobody asked you, no, ati how much you are earning on YouTube, or tengeneza pesa kama umenyamaza. Because now you're bringing so much scrutiny on the industry. Hii industry hata haijagrow. We haven't even exploited its full potential. Until tufike mahali kama state, then watu sasa waanze kuingia.
Yeah.
But sasa hii kuropokwa yenyu, hiyo vijana wa siku hizi, I hope wamelearn lesson na huyo mama.
Yeah, yeah, kuna zi. Hakuna watu wamelearn, 'cause hata nini, another trend that's there that's also dangerous is ile posting vitu umenunua, 'cause hiyo pia inafanya si wanaanza kubelieve watu wako na do. 'Cause I remember even when hii story ya tax ilicome up, unakumbuka Jalango akitumia hiyo ka excuse yake. But apart from Jalango, I remember looking at the like comments za watu, it's like, yeah, si wananunua magari kubwa kubwa, wananunua manyumba, let them be taxed. Unaona watu wajui that that's 0.0000 whatever 1% huko juu. Alafu sasa kuna sisi, the rest of us who have to grind and yeah.
And it's so unfortunate. Huyo, like, why was that woman picked up, huyo landlady wa Zimmerman?
Yeah.
Why was she, why did Kanjo go there? Sasa wanaenda hivyo Kanjo, alafu KRA, ni kwa sababu she has exposed herself. Angetengeneza tu a proper penthouse without distinction, lakini anataka kupaint pale juu ati sasa imekio inakaa ni nyumba yake, lakini, and so it caused a lot of scrutiny.
Yeah, yeah. Yeah, sure.
But I was telling people somebody like Chris Kirubi has always had a penthouse in International Life House.
Yeah, yeah.
Na unajua hauwezi jua juu ni top floor, ametengeneza apartment, lakini sasa huyu ameleta ukikuyu mingi, na marangi mingi pale, ati sasa nini?
Kwanza.
Sasa you expose yourself to that level of scrutiny, na unaona paka Kanjo wanafika kwako. So it cannot be business as usual for her.
So Kanjo walifika juu ati design.
Ama ni the painting?
Unajua as long as walifika hapo, whether alikuwa amepata approvals, whether, as long as walifika hapo, it just shows you
Corruption lazima happen.
the scrutiny. It's always nice to fly under the radar.
Yeah.
And why social media tumekuwa KRA wanatukalia hivi is because of the few one, they are not even more than 10 washaanza kuropokwa every other day. Ningetaka kuwataja hapa lakini naona sitaki kukuletea iko nini.
Yeah, I understand.
I can slander them on my platform. Let me reserve my slanderhood for my platform.
Yeah, I understand.
Nisiseme ati sasa tumekuwa tukichomea watu kwa mwafu.
Yeah.
But grow up, you guys, man. Grow up. You make your money. Wacha kushinda umetutangazia. Nobody cares. Other than KRA, nobody cares. Na when KRA sasa wakifikia hao wanapiga kelele, wanatukujia sisi na wengine. You guys are barely making ends meet.
Yeah.
Na wewe umeshinda hapo umeropokwa, oh, I made 5 million, I made 10 million from YouTube. Who cares?
Yeah, true. Watu watulie. Alafu kuna ile mu excuse na maturity, eh? Yeah, like when I see someone who's young doing that, I understand. When I see someone who's much older have a problem, because you're like, you're setting yourself up, because ushaisikiaga ile kitu ya you don't want to be audited. No one wants to be audited. And I feel like saizi vile some creators are making so much money, there's a day vile hii gava iko desperate itaanza kuaudit wase, na ukiauditiwa utapatikana na deni ya 10 million ile uko unajua na nijo kuzulianzia.
Yeah. Juu kupiga makelele, kupiga, nobody wants to know how much you earn, especially in a country with so much disparity between the rich and the poor.
Yeah.
So you cannot just be going flaunting your whatever. But it's okay if you want to do that. But unafaa uconsider your fellow creators.
Yeah.
Them now, sasa unajua hii gava iko na very stupid people working at KRA. Now the guys, they work, they don't think broadly, because the idea is to onboard more taxpayers into the tax bracket.
Yeah.
So by easing and creating a conducive environment, incentives, those kinds of things, which is what Dubai has done, which is why all the idiots who steal money from Kenya fly to Dubai to go and spend it.
Yeah. Yeah.
They don't want to do that. Then they want to continue squeezing every little penny from people. Hata wewe umejitengenezea your own money from your own revenue streams and whatever, hao ndio wanataka. So now because you understand you have all these stupid people in KRA, you cannot now be the one, you are volunteering yourselves, you are umejimark hivi where you are a target. Ati come for us, we are making money, come for us. No. People need to understand that this is the environment. We are in a very desperate government. These guys are, first of all, they are clueless for ideas, because I think ni kama kila mtu siku hizi ni kama watu wote wamekataa kwenda kuwapatia ideas.
Yeah.
I noticed that when like 2 weeks before Moses Kuria was removed, alikuwa ameambia watu, if you have an idea, if you want an idea, bring me in the Ministry of Trade. Nikajua sasa hawa watu kitu wamekosa ni idea sasa. I think Kenyans have become very smart. They are no longer going to pitch proposals. Is a gospel tumekuwa tuna preach. Don't go meet these government people. Them, they just want to steal your idea na nini. So there is that. So ukiona watu wako so clueless hivi, then you know anytime you expose yourself, can you imagine kanjo mzima wanatuma gari mbili ziende kwa hiyo keja ya Zimmerman? How stupid these guys are.
Yeah.
Badala waende huko wakati na saa zenye tunawatafuta, kumewaka moto, hizo gari zima moto haziko.
Yeah.
Fire engines are nowhere to be seen. The what is nowhere. But on the day, kwa sababu kitu imetrend, wanataka kuonyeshana we are doing something. These guys want to achieve the most visibility with doing the least of work. So once you know that, kwa sababu sasa walikuwa wanataka kuonyesha donors that we are taxing these people, so we are taxing content creators. Sasa hiyo noise, sasa World Bank wataona, hey, these guys, and then watawapatia more loans. You understand? Now once you know you are dealing with such kinds of clueless characters, then you play it safe, you lay low. Wacha kushinda ukituambia mambo ya pesa zako. Unatoa hizo pesa ni zako na bibi yako na watoto wako. Nobody needs to know, kwa sababu hazisaidii mtu mwingine.
Yeah.